Sikutegemea kama nitapata matokeo haya, lakini yote ya yote kwamba kinachotokea ni kwamba lazima ukubaliane na mchezo. Mchezo kuna aina tatu, kuna kufungwa, kushinda na kusuluhu. Kwa hiyo nimekubaliana na matokeo haya.
Labda nini ambacho timu yako leo imezingua sana mpaka imeweza kupoteza mchezo? Au Yanga walikuwa bora au timu yako ilikuwa dhaifu?
Ni mpaka leo mimi nimebidi niwakumbuke wachezaji wangu niliowauza. Yaani pengo kubwa sana kwa wachezaji wangu Chama na Miquisson. Ni pengo kubwa sana. Yaani nimebidi niwakumbuke wakina Chama kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaleta matokeo muda wote, lakini mpaka sasa hivi inanisikitisha hata huko kimataifa sijui kama nitafika mbali kama wenzangu Yanga. Yaani hapa nilipo kwanza mwandishi, yani kwanza nimepingiana vitu vya ndani na mtu wa Yanga. Kwa hiyo ni sasa hivi yani nimekaa hapa nimeganda, sijui nifanye nini, lakini najua lazima achukue vitu vyangu vya ndani na mimi ningemfunga yeye angechukua vitu vyangu vya ndani.
Vitu gani ambavyo umeweka vitu vya ndani ndugu yangu?
Vitu vya ndani leo mimi na wewe mwenzangu wa Yanga nimeweka kochi, sofa ambao ni sofa pamoja na kitanda na godoro na vitu vya ndani kama TV, sabufa. Ina maana ananibakishia nguo tu za kuvaa mimi.
Una familia, una mke, labda watoto?
Nina mke na watoto.
Kwa hiyo watoto, mke na mtoto huko tayari walale chini, jamaa achukue vitu ambavyo mliahidiana naye.
Sina namna kwa sababu ni tayari tukishaandikishiana.
Jamaa anaitwa nani?
Huyu jamaa anaitwa Ali.
Yuko wapi?
Yuko hapo hapo nani hapo ninapokaa hapo sasa hivi, kwa sababu nimekuja sina muda mrefu sana, niko Vingunguti pale.
Bwana, kama una neno moja la kumwambia Ali, huu mpira tu mwisho wa siku vitu vyako vinaondoka. Labda unataka kumwomba msamaha au nini ambacho unataka kumwambia?
Kikubwa tu Ali, mimi nataka nimuombe msamaha, nisamee kwa sababu nimeteleza. Ndio hivyo, yani ni msamaha tu, nisamee, vitu vyangu asivichukue basi.
Shukrani sana.
Asante.